Tarehe 23 mwezi wa 9 majira ya 21 kuna nyumba ilichomwa katika kijiji cha Wama kata ya Gisambarangi huko Hanang. Nyumba hiyo ni ya Felista Sanius Mikaeli miaka 38. Alichomewa nyumba yake na mtu mmoja aitwa Heriko Selastin. Kabla ya kuchomewa nyumba mchana alikuwa anakunywa wote pombe. Na huyu mwanaume alimnunulia huyu mwanamke bia kwa kitendo cha kwamba ataondoka wote kwenda nyumbani kwa ajili ya mapenzi. Ilipofika majira ya kuondoka, huyu mwanamke akawa, kwa taarifa za huyu mshtakiwa, akawa amepata mwanaume mwingine, kwa kataa kuondoka naye. Alimbembeleza sana, lakini mwanamke alikataa. Lakini mwanaume alibembeleza kwamba hata kama hataki kwenda nyumbani ataondoka na huyo mwingine aliyempata, lakini ampe huduma hata machakani. Lakini mwanamke alikataa kwa kumwambia kwamba mimi siko vizuri, kwa hiyo akaondoka na huyo mwanaume mwingine. Sasa baada ya kuona kumbe huyu anafuatilia nyuma, kwa akaenda akachoma hiyo nyumba kwa matazamio ya kwamba waungue ndani ya mwanamke na huyo mwanaume, lakini hao walifanikiwa kutoroka, kwa nyumba ikaungua na vitu vyote vilikuwa ndani vikaungua. Kwa hiyo huyu mwanaume Heriko tunamshikilia kwa mahojiano na amekiri kwamba kweli amefanya kitendo hicho, kwa sababu kitendo cha mtu ambaye ameanza kunywa wote, amemnunulia pombe, alikubali tuondoke wote, baadaye anamgeuka na kuondoka na mwanaume mwingine, kilimuuzi sana sana sana. Kwa hiyo tuko tunamshikilia wakati tunaendelea na upelelezi wa kesi hii. Kumnywesha mtu, kumpa bia, sio kwamba basi uondoke naye, sawa? Ulitoa kwa hiari yako na ukikataliwa kataliwa kwa hiari yako. Lakini vile vile nitoe wito hata kwa wanawake. Usipende kula cha mtu, sawa, kwa tamaa zako. Kama umpendi usile kitu chake. Kula kitu cha mtu ambacho unampenda. Sio sasa umemkuta au unamkuta tena nakuja mwingine unamwona huyu, mbona ana sura nzuri kuliko mwakio, unaondoka na huyu, sasa ndio matokeo yake ya kuchomewa vitu. Kwa hiyo hebu tujichunge sana. Maamuzi yetu ndiyo yanaweza kufupisha au kurefusha maisha yetu. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 1 asubuhi, mzee aitwaye Justin Hali alipata taarifa kwamba mtoto wake aitwaye Isaka Justin miaka 27 ameuawa. Na huyo kazi yake ilikuwa ni bodaboda na mkazi wa kijiji cha Yamango kati ya Galapo. Aliuawa inadaiwa tarehe 23 mwezi wa 9 21 majira ya saa 3. Baada ya kupatikana kwa taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi lilipata uchunguzi, lilianza kufanya uchunguzi kama ni kweli. Walienda kwenye eneo la tukio askari na kukuta kweli ameuawa baada ya kuchoma na kitu chenye sakari shingoni upande wa nyuma na kukatwa vile vile kichwani na upande wa kulia wa sikio. Sababu zilizopelekea kuuawa ni kwamba huyu marehemu Isaac Yusini waligombana na mke wake na mke wake akawa amekimbilia nyumbani kwao. Lakini baada ya kufika huko mke wake akaanza kujihusisha na mapenzi na mtu mwingine aitwayo Merio Shuaka miaka 29 wa kijiji cha Endakiso. Huyu marehemu aliwahi kuonywa na mwanamke kwamba ukiendelea kukaa naye basi nitakufanyia jambo ambalo utakuja kulisahau. Na ilipofika siku hiyo, taarifa fiche zinasema kwamba eneo alipouawa huyu alikuwa anamsubiri akutane na huyo mwanamke, ndipo akauawa na kuuawa baada ya kunani. Na muuaji baada ya kufanya hilo na kufanikisha hilo tendo ametoroka. Kwa hiyo tumechukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitali na kufanyia uchunguzi. Kwa kini cha mauaji hiyo ni wivu wa mapenzi, baada ya kuona kwamba mke baada ya kumfukuza kwenda kwao anatembea na mwanaume mwingine, na katika maelezo yake kwenda kwa watu wengine waliotuambia kwamba alikuwa anasema hata kutofaraganyika kwa ndoa hiyo ni kutokana na huyu marehemu aliyouawa. Pengine nitoe wito kwamba tusipende kufukuza wanaume au wanawake wakati bado mnapendana. Kwa sababu unafukuza mtu, umemwacha, anaenda anapata mwingine, tena unaenda unamuua huko huyo anayetembea naye. Kama bado unampenda, vumilie. Kwa sababu hata kama umemfumania mkeo umefanya nini, si kwamba basi umpendi. Kuna siri za ndani ya nyumba.
Sasa mtu amefukuza mwanamke ameenda huko zaidi ya miaka 2. Haiwezekani akakaa hivi hivi kwa hali ya binadamu. Sasa hata tunamuua naye tembea naye, ulikuwa unafukuza nini? Sawa. Ndio maana nasema heri shetani unayemjua kuliko malaika usiyomjua. Kwa sababu inawezekana huyu anasema alipofukuza yule akapata mwingine. Sasa akaona pengine ngoja mrudie yule amependeza. Si ulikuwa unafukuza nini? Eh? Kwa hiyo mimi nadhani si wanawake si wanaume, nitoe wito kwamba kuvumiliana kwenye maisha ni kwa muhimu sana. Usipende kuchukua hatua za haraka, unamfukuza mtu anaondoka, afu baadaye unaona amependeza unaenda kufanya mauaji. Eh? Sasa hiyo si hapana. Hatutakubali na hicho kitu. Mimi nitoe wito kwamba tuvumiliane kibinadamu. Hakuna mtu ambaye ni malaika hapa. Kwa kila mmoja mvumilie mwenzake. Kama umeamua kuacha, acha kabisa. Usigeuke wala usikengeruke, utageuka kuwa chumvi. Sasa ndio haya mtu anaenda kuua, anaenda kusababisha maisha na kufisha maisha ya mtu kwa sababu tu nani. Kama ulichoona kimekuchosha. Na mtu mwingine wao unapomuona huyu hafai, kuna mwingine anamrukia pale anaona nafaa. Sasa hebu tuvumiliane. Angeenda kubembeleza tu hata kwa wazazi kwamba bwana sikujiona, namba mke wangu arudi. Sasa yule anakaa anamtishia afu baadaye nani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na